Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Ndugu wa Tanzania, tuna taarifa vile vile kwamba huko siku za awali serikali iliagiza mashine kadha wa kadha, mashirika mbalimbali ya kimataifa yalichangia baadhi ya misaada ya mashine za kupima maambukizi ama kupima virusi vya TB, tuberculosis nafikiri, pamoja na HIV. Hizi mashine zilitoka Ufaransa na zimesambazwa maeneo mbalimbali ya nchi, zinaitwa GeneXpert. Nafikiri watu wa afya watakuwa wananielewa na waziri atakuwa ananisikia, anazielewa kwamba nchi hii ina zaidi ya mashine 200 za GeneXpert. Hizi mashine wale watengenezaji ambao ni kampuni ya Cepheid ya Ufaransa wameshatengeneza cartridge kwa ajili ya kupima corona. Tuna mashine zaidi ya 2 ndani ya nchi, lakini hatuna cartridge maalum za kupima corona kwa kutumia mashine zile zile. Na natambua kwamba yako mashirika ya afya ya kidunia ikiwepo CDC, Center for Disease whatever, ambao walipendekeza na Global Fund walipendekeza waisaidie serikali kuimport hizi cartridge, hizo mashine zaidi ya 200 nchi nzima ziweze kutumika. Lakini serikali haijafanya hivyo hadi leo. Zile mashine zipo, kwa hiyo zingeweza zikatumika. Lakini wakati huo huo taarifa ambazo tumezipata kutokana na kile kikao cha madaktari zinasema kwamba wataalamu sawasawa wa kupima nchi hii wako wanne. Sasa wanne mpaka leo watu wote wanapimwa Dar es Salaam. Hizo nazozungumza mimi, hizo mashine zinaweza zikapima katika dakika 43, dakika 45 unapata majibu. Lakini hii utaratibu wa serikali sasa hivi unachukua siku 3 mpaka siku 3 kupata majibu. Na sasa hivi serikali inataka kupeleka kituo kingine cha kupima Dodoma, kituo kingine cha kupima Mwanza na kituo kingine cha kupima Mbeya. Bado ni vichache sana, bado ni vichache sana. Mpaka tuje tufike kule tutakuta maambukizi yameshakuwa makubwa mno, yameshakuwa makubwa sana. Kwa hiyo niombe serikali, ili janga la dunia tusilichukulie kama ni la ndani. Inapobidi ni lazima tutafute kwenye mataifa mengine. Nchi kama Italy ililia ikaripoti vifo katika nchi yake, dunia nzima ikaona aibu, ikaona huruma. Cuba wakatoa madaktari, China wakatoa vifaa, Marekani ambao wenyewe nao wako katikati ya janga nao wakapeleka msaada wa fedha kuwasaidia Waitaliano. Sasa hivi Waitaliano idadi ya maambukizi imeshaanza kushuka. Kwa hiyo kama sisi hatuna mashine huku ndani, tusilie hatuna mashine. Tutafute mashine kwa marafiki kwa kuambia ukweli. Lakini kama tunajidanganya kwamba sisi hatuna maambukizi, tuna wagonjwa 15 tu, wakati watu ni kwa mamia wameshakufa, tunajidanganya wenyewe, tunaua watu wetu. Na hili ndio linanipeleka kwenye hoja yangu ya tano kwamba serikali imehodhi bila kushirikisha makundi mengine kwa ukamilifu katika vita hii. Ndugu wa Tanzania, ushirikishwaji mkubwa wa umma katika vita hii imekuwa kwa kupokea michango na misaada zaidi. Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu mara kadhaa amesikika akisema kwamba tuiamini serikali inafanya juhudi, na mimi nakiri Waziri Mkuu anafanya kazi kubwa sana. Waziri Ummy anafanya kazi kubwa sana. Na watumishi wetu wengi wa serikali kwenye hili, kuna watu ambao wanamenyeka kweli, nakiri kabisa, usiku na mchana. Lakini kuna wengine ambao hawafanyi kazi yao inavyostahili. Lakini vile vile tunasema kama wanataka tuendelee kusaidiana na kushirikiana nao, watushirikishe katika kujua ukweli kuhusu janga hili. Ushirika huu unakuwa na mgogoro pale ambapo inakuwa ni siri ya serikali, pengine na Chama cha Mapinduzi, pengine nasema sijasikia kauli yote ya official ya Chama cha Mapinduzi, lakini of course wanasema kupitia serikali yao. Ili jambo liwe la wote. Usiri mkubwa na mkakati wa serikali wa kuhodhi vita hii imepelekea ombe kubwa la ufahamu na uelewa na kinachoendelea serikalini. Na ombo hili limezaa malalamiko ya hisia nyingi hasi miongoni mwa jamii, na serikali inastahili kubeba lawama hizi. Ndugu Watanzania wenzangu, panapokosekana taarifa, information is power. When you have no information, unatoa room ya rumors.
Tunaona watu wanazikwa na serikali. Tunaona watu wanazikwa, wanaambiwa wasizidi watu 10 katika kumzika huyu mtu. Serikali inaona aibu kumalizia kwamba marehemu wetu huyu amekufa kwa corona. Mnatuambia sisi hadi leo wamekufa watu 16. This is a joke, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa hiyo tunasema umma ushirikishwe na ukweli uwekwe wazi. Serikali iunde COVID-19 Task Force, ishirikishe wadau wengine nje ya serikali. Tunatambua serikali imeunda timu mbalimbali ndani ya serikali. Tunatambua, tunajua ipo na zinaongozwa of course na rais na waziri mkuu. Lakini janga hili linahitaji watu nje ya serikali. Linahitaji viongozi wa serikali, linahitaji viongozi wa vyama vya siasa kuhamasisha watu, viongozi wa dini kuwatengenezea watu uelewa, viongozi mbalimbali, makundi mbalimbali. Inahitaji jamii, sio serikali. Sasa hivi vikao vya kiserikali vya mkoa, vya kiserikali vya wilaya, vya kiserikali vya taifa havitusaidii sana. Serikali iongeze ndio, lakini ziundwe task forces kuanzia national, regional, district hata mpaka kwenye kata kule chini, ili kila mahali kuwe kuna watu ambao wana responsibility ya kusimamia kazi hizi na kushirikiana. Serikali of course iongoze, isimame katika kuongoza hizi kamati, lakini ili jamii ielimishwe, ishirikishwe, pasiwepo ombwe la kutafutiana lawama na uchawi kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo task force za kila ngazi zijumuishe wadau wote muhimu katika ngazi zao na ziongozwe na viongozi wa serikali. Wadau waruhusiwe kubadilisha kiongozi katika ngazi husika pale wadau watakapoona vinginevyo. Mnaweza kuwa mna mkuu wa wilaya, mna mkuu wa mkoa ambaye kwa mujibu wa nafasi yake amekuwa kiongozi wa ile task force. Alafu kiongozi mwenyewe anaonekana hana busara, hana subira, hana ushirikishaji wa wenzake. Hana lazima ya kuwepo kwa sababu tu yeye ni DC, ama hana ulazima wa kuwepo pale kwa sababu yeye ni mkuu wa mkoa. Inawezekana kabisa wale wadau wengine katika mkoa wakasema hapana, badala ya mkuu wa mkoa awe rasi. Tusilazimishe watu kwa ajili ya nafasi zao za kikazi, tuangalie watu kwa uwezo wao na uadilifu wao katika kutekeleza majukumu yao. Vile vile kwa sababu serikali imeshaanzisha National COVID-19 Relief Fund. Fandi hii itengenezwe vile vile katika ngazi ya mikoa, ngazi ya wilaya, ngazi ya kwenda mpaka kule chini. Na kila task force zote ziwe na hotline, yani simu ambayo ya mawasiliano ambayo watu wanaweza kapeleka taarifa mbalimbali za kupata majanga mbalimbali. Kwa hiyo swala la janga zima la corona liwe ni jumuishi, lihusishe watu wengi zaidi katika umoja wao. Ndugu wa Tanzania, pamoja na kuheshimu sana uhuru na wa kuamini kwa watu na mataifa mbalimbali, ndugu zangu, vita ya corona ni ya kisayansi na siyo ya kidini. Kutegemea rehema za Mungu bila kuchukua tahadhari na mikakati ya kisayansi, kibajeti, kielimu na ushirikishwaji umma ni udhaifu mkubwa wa watawala ambao utawalazimisha kubeba lawama huko tuendako. Ni wajibu wa watawala kutambua kuwa mapambano yana ushirikishwaji. Ni mzigo wa pamoja kati ya wafanya maamuzi, yani decision makers, na watekelezaji wa maamuzi, yani decision takers. Na diriki kusema kabisa kwamba ni ujinga uliopitiliza kwa nchi yote kufikiria ina uwezo wa kukabiliana na janga hili kwa utaratibu wake wa ndani, iwe kwa misingi ya kiuchumi, kisayansi, kitabibu, kiutamaduni au kwa imani za kidini, na mbaya zaidi kwa imani za kishirikina. Ni ujinga zaidi kutokujifunza kutoka kwa uzoefu wa nchi zilizotangulia kupambana na janga hili. Janga hili linahitaji dunia kupambana pamoja kwa kushauriana na kusaidiana. Watawala wasiotambua hili ni janga kubwa kwa watu wao sasa na siku za usoni, hakika wanajitayarishia na wanastahili anguko kubwa la kisiasa. Na hili, ndugu wa Tanzania wenzangu, nalizungumza kwa watu wote, kila mmoja mwenye fursa na nafasi ya kufanya maamuzi kwenye janga la corona, awe ni mheshimiwa rais wetu, awe ni makamu wa rais, awe ni waziri mkuu, wawe ni mawaziri wetu, Viongozi wetu wengine wa ngazi mbalimbali wa kiserikali, wawe ni wabunge ama kiongozi yote hata wa kijamii, wakiwemo viongozi wetu wa dini, watambue kwamba kauli zao na influence zao zinaweza zikasababisha vifo vya watu ama inaweza ikaokoa vifo vya watu. Kwa hiyo niwaombe hawa watu watafakari sana kabla hajatoa kauli yoyote. Watambue kwamba wao ni influencers katika jamii. Kwa hiyo wakitoa tamko lolote la kuelekeza, lile tamko likiwa halina misingi sahihi ya kisayansi, wataangamiza watu kwa sababu watu wanawasikiliza. Kwa hiyo niwaombe sana kipindi hiki viongozi wasifanye utani na swala la corona, kwa sababu hili ni tatizo kubwa la maisha ya watu wetu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.